KTN.
Now, President William Ruto continued with his charm offensive tour in the Nyanza region, bringing a bag of goodies and projects to residents of the area. The president warned that using agricultural land for settlement is threatening food security and production, hence the need for affordable housing program. President Ruto also lashed out at opposition leaders playing politics of exclusion and ethnicity, as Elvis Kosgei now reports.
Speaking at Mabera grounds in Kuria West in the county of Migori, Ruto handed keys to the new owners of the affordable houses and emphasized the importance of preserving farmland for food production. He urged rural residents to take up residence in affordable housing to achieve their goals.
Tutakosa mahali ya kuzalisha chakula, tutakosa mahali ya kuchunga ng'ombe zetu na mifugo zetu, na tutaingia kwa hali ya njaa. Ni kweli ama si kweli? Kwa hivyo sasa mashamba huko nyumbani itakuwa ni ya kuzalisha chakula, itakuwa ni ya mifugo yetu, wananchi wahamie kwenye miji, ndio Kenya iweze kusonga mbele. Ama namna gani bwana?
The president launched several projects, including the Mabera Modern Market and Piny Owacho Level 3 Hospital, promising to equip the facility with medical supplies and staff.
Mambo ya universal health coverage, yaani kuhakikisha ya kwamba kila mwananchi wa Kenya anapata nafasi ya kutibiwa bila ya mwananchi kuhangaishwa na mambo ya gharama ya hospitali.
Hii ndiyo sasa ile Kenya ambayo Wakenya walikuwa wanatarajia. Na ile upepo mbaya ambaye tulitoa katika ndani ya bunge, ambaye alikuwa analeta ukabila, alikuwa analeta chuki, na alikuwa anasema wengine ni shareholders na wengine sio shareholders. Nimeconfirm ya kwamba tulifanya kazi mzuri.
ODM tunashikana pamoja na Rais William Ruto ndani ya broad-based government. Tuendelee na maendeleo ya kuunganisha Wakenya wote.
He also used the occasion to blast politicians promoting exclusion and ethnicity, saying they undermine national cohesion and unity.
Nafasi. Kama mtu ana mpango atapata nafasi. Kama mtu ni wa porojo atapata nafasi. Kama ni mtu wa fitina atapata kazi. Kama ni mtu wa ukabila atapata kazi. Hakuna mtu wa kabila atapata kazi. Hakuna mtu mchochezi atapata kazi.
The president also issued a stern warning for parents who don't take their children to school, saying they are depriving them of their right to education. He directed officials to arrest parents whose children are out of class, emphasizing the government's commitment to education. Elvis Kosgei, KTN.